Vijana wametakiwa kuwa imara kiuchumi kwa kuwa na ujuzi ili kujikwamua na changamoto mbalimbali za kimaisha badala ya kuwa na vilio vya ukosefu wa ajira, huku wakijikita katika ushabiki wa mambo ambayo hayana faida na kuziba fursa za maendeleo. Akizungumza na EATV wakati wa zoezi la uchangiaji wa damu ulioendeshwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA Moshi mkoani Kilimanjaro, Ramadhani Matara, amesema vijana wengi wamekuwa wakiamka asubuhi na kwenda kwenye michezo ya pool na ushabiki wa soka katika vijiwe huku wakiwa hawana kazi ya kufanya, hatua ambayo imekuwa mwiba kwa maendeleo ya taifa.
Swala la vijana, VETA hii ilitengenezwa, iliundwa kwa ajili sana, imelenga sana vijana, kwa sababu vijana kama unakumbuka, wengi wao wapo wanatoka sasa hivi kwenye shule hizi za sekondari, na serikali sasa hivi imeruhusu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni free. Ina maana hatutakuwa na vijana wa darasa la saba. Lakini serikali ikaona vipi nafuu kuwa na swala la kuwa na vyuo vya VETA ambao mojawapo ni chuo cha VETA Moshi. Tuwasaidiaje sasa vijana? Sisi kazi yetu ni kuwasaidia vijana kwamba kuhakikisha wanapata elimu ya ufundi, ujuzi unaoweza akajitegemea mwenyewe. Kijana yote anapokanyaga VETA Moshi, lazima ujue huyu akitoka kama hata ni wiki 3, huyu tayari ana kitu cha kufanya, ataingiza kipato. Sio vijana wanaokaa kwenye mapulu, sio vijana wanaohangaika na Yanga Simba, Yanga Simba. Unahangaika Yanga Simba, huna hata sehemu ya kula, unahangaika na Yanga, unahangaika na Simba. Wenzako wachezaji wanalipwa, wanalipwa, wako kwenye ajira pale. Wewe huna ajira toka asubuhi, umeamka tu Yanga, Yanga, Simba, Yanga, Simba. Sasa nakwambia wewe unasema Yanga Simba, na kukaribisha njoo VETA Moshi. Ukifika VETA Moshi kuna kozi sisi tutakuundia, kozi zipo za wiki 2, wiki 3, miezi 3, miezi 4. Ukitoka utakuwa na ajira yako. Ushapata ajira yako wewe, utashangilia sasa kwa sauti, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kunywa supu kwa hela yako.
Katika suala la uchangiaji wa damu, mkuu huyu wa chuo amewataka vijana wa chuo chake kuendelea kuwa mabalozi wa utoaji wa damu hata baada ya kumaliza masomo chuoni hapo.
Wanahitaji damu salama, na damu hii haina mtu, ni damu inayopelekwa hospitalini. Na kupatwa na nani anaongezewa damu ni mimi na wewe na yule. Hakuna hata mtu mmoja anayesema ni fulani ndo ataongezewa damu. Sasa kwa nini jambo hili zuri tusihamasishe sisi watumishi namba moja na wanafunzi wetu, ili hata wakitoka wakiwa kila mitaani watajua wajibu wao wa kuchangia damu kwa manufaa yetu sisi wenyewe, yeye mwenyewe, bibi yake, mama yake, kwa sababu swala la kuongezewa damu, naomba kulitamka hapa, halina mwenyewe. Narudia, halina mwenyewe. Ajali haina mwenyewe, ugonjwa hauna mwenyewe. Sasa swala la kuongezea damu hili ni la msingi, na nitumia fursa hii kueleza vijana wangu hawa waliojitolea siku ya leo na wataendelea kujitolea hata wakimaliza mafunzo haya, basi ni vema wakiwa kule mitaani wakajua kuna zoezi hili la muhimu ambalo ni endelevu mpaka dunia itakapoisha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Kilimanjaro, Askofu Jonas Mola, anasema.
Popote walipo wajitolee kuokoa maisha ya ndugu zao. Tunaona wamama wajawazito wanakuwa hospitalini wanapojifungua maisha yanapotea kwa kukosekana damu. Tunaona watu wa bodaboda ajali nyingi sana na wabajaji na hata magari yanayokuwa yanapata ajali njiani, damu nyingi za watu zinapotea. Lakini ikiwa Mtanzania, ikiwa ndugu yangu umetoa damu, utakuwa umefanya mapenzi ya Mungu na utapata thawabu siku moja kwake.
Aidha, Askofu Evaristi Tem amesisitiza ulazima wa Watanzania kuwa na utaratibu wa kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wengine.
Ukweli tulikaa tukaona kuhamasisha watu kutoa damu kwa hiari ni jambo la muhimu, kwa sababu damu ni ya muhimu, kwa maana zinapotokea ajali, ajali hakuna mtu anayeipanga, inatokea tu ghafla. Sasa wale majeruhi unakuta wamevuja damu nyingi, wanakimbizwa hospitalini na wanahitajika kupata kuongezewa damu. Sasa kama damu hakuna, ni kwamba tutapoteza watu wengi, kwa sababu mtu akishaishiwa damu na hapati damu atakufa. Kwa hiyo tutapoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hivyo hili zoezi la kutoa damu kwa hiari Ni muhimu.
Mtaalamu wa damu salama kanda ya Kaskazini Joseph Kesi amesema bado mwitikio wa jamii kujitokeza kuchangia damu ni mdogo.
Kimsingi tunashukuru sana kwa hii kampeni ambayo imeandaliwa na hii Tume ya Haki za Binadamu, kwamba wanatusupport pale ambapo tunahemea kidogo au wanatupiga tafu kwenda kuhamasisha na kutafutia site za kwenda kukusanya damu. Hii kwa kweli inaongeza tija kwa sababu kama unaona ambavyo tumechanganyikana na watu wa Mawenzi, tuko na watu wa manispaa, wote tunafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano tukiwa na lengo la kuokoa maisha ya wahitaji wa damu. Changamoto kubwa ni ule mwitikio wa watu. Watu wengi wanakuwa bado hawana mwitikio wa kuchangia damu kwa hiari. Wanahitaji elimu, elimu, elimu. Kwa hiyo tunachokifanya kila mara tunazidi kutoa elimu, elimu, elimu ili watu waweze kupata mwelewa na waweze kushiriki kwenye kuchangia damu.
Naye afisa mhamasishaji wa hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi Renarda Kibona amesema bado kundi la vijana wa kike wamekuwa waoga kujitokeza kuchangia damu tofauti na kundi la vijana wa kiume, huku akisema kuwa elimu zaidi inahitajika kutolewa.
Japokuwa tunajitahidi zaidi kuhamasisha vijana waelewe umuhimu wa kuchangia na faida zake baadaye, ili kuweza kusaidia watu. Sio lazima usaidie ndugu, hata mtu baki ukimsaidia unaokoa maisha ya yule mtu, naye anakuombea baraka zaidi. Ni uoga na kukosa elimu zaidi, lakini wala haihusiani na chochote kile kuwa mwanamke kwamba unashindwa kuchangia damu, hapana.
Baadhi ya wanachuo walioshiriki katika zoezi hilo wamesema wamehamasika kujitolea damu licha ya dhana kwa walio wengi kuwa ukijitolea damu kuna matatizo yatajitokeza katika miili yao.
Labda wanaona sababu kuwa labda ukitoa damu nyingi unaweza kusababisha labda damu zao zikapungua. Mimi nawashauri watu wote, wasichana, wavulana wote nawashauri kuwa ni muhimu sana kutoa damu kwa sababu tunasaidia sana ndugu zetu wako hospitalini, wengine hatuna damu kwa hospitalini, kwa hiyo tunasaidia damu kwenye hospitali.
Nimeshiriki katika zoezi la kuchangia damu kuokoa maisha ya wanadamu, kwa wamama wajawazito, pia kwa wengine waliopata ajali. Mara yangu ya nne kuchangia damu. Nawashauri tu wawe wanachangia damu. Ina umuhimu, kwanza unawasaidia ambao wana matatizo ya upungufu wa damu. Pia ina umuhimu katika afya yako, inaimarisha afya.
Nimetokuzwa, nimefurahishwa na uchangiaji damu kwa sababu kwanza nikichangia damu naokoa maisha ya watu, naokoa maisha ya watu ambao wana upungufu wa damu, wanawake wajawazito, watu waliopata ajali. Kwa nachangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya.
Zoezi la uchangiaji wa damu limefanyika katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA Moshi, ikiwa ni wiki ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani ambayo kitaifa kilele kitakuwa ni Machi 6 mwaka huu jijini Mbeya, ambapo wanachuo hao wamesaidia kupatikana kwa zaidi ya unit 300 za damu.